Undugu Matukio. Tumekuandalia mengi, lakini mwanzo ni yaliyomo.
Aliyekuwa gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu ataendelea kuzuiliwa gerezani baada ya Mahakama Kuu kutupilia mbali ombi lake la kumwachilia kwa dhamana.
I am aware that the record of appeal is now ready and it is complete. It therefore means that what is remaining is the admission of the appeal, and thereafter the appeal will be given a hearing date.
Gavana wa Nairobi Johnson Sakaja asema wamewasimamisha kazi maafisa wawili wa kaunti ya Nairobi kwa kumwaga taka Stima Plaza.
Of the team or the individuals, and I will explain the action that I've taken since. We have said we are sorry about that. It cannot happen under my watch. Two senior officers have been interdicted as investigations continue.
Tume ya Uwiano na Utangamano nchini NCIC yamtaka aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua kusitisha kauli wanazodai zinaweza chochea chuki.
Na anataka akifukuza hii watu amalize biashara zote za watu ya Mlima Kenya. Lakini mimi nakuambia rais, ukifukuza Martha Koome usikanyange hapa Meru.
Na askofu wa kanisa la ABC jimbo la Nairobi Dr. Mary Nzioki amewatahadharisha waimbaji kuhusu utumizi wa matamshi mabaya.
Mumepewa kiungo kinachoitwa ulimi, na huo ulimi umepewa kwa ajili ya sifa na utukufu wa Mwenyezi Mungu. Use it for that purpose. Use it for that purpose. Use it for edification, not destruction.
Mimi ni Zablon Macharia na nitakuwa naye Caroline Nyambura, sio Caroline Nyambura japo ni Priscilla Mwangi kwenye upande wa pili. Nasema karibu. Niruhusu nianze naye. Kiongozi wa makanisa ya ABC jimbo la Nairobi, Askofu Dr. Mary Nzioki amewataka Wakristo na haswa waimbaji kuepuka utumizi wa matamshi mabaya yasiyompendeza Mwenyezi Mungu katika huduma ya uimbaji. Maneno ya Askofu Dr. Mary Nzioki yanajia wakati ambao video za matamshi ya matusi kutoka kwa waimbaji wa nyimbo za Injili zinapoendelea kusambaa katika mitandao ya kijamii na kuleta muonekano mbaya katika sekta ya uimbaji. Askofu Dr. Mary Nzioki alizungumza haya kwenye ibada ya Jumapili iliyohusisha waimbaji wa makanisa ya Nairobi kiwango cha pastorate katika uwanja wa kanisa la ABC Makadara. Caroline Christopher na taarifa ile.
Ni katika uwanja wa kanisa la ABC Makadara, kaunti ya Nairobi, ambapo waumini walikusanyika tayari kuhubiri habari njema ya Mungu na kusifu kupitia uimbaji. Kufuatia matamshi ya chuki na lugha chafu baina ya waimbaji wa nyimbo za Injili hapa nchini, haswa wa maeneo ya Ukambani, imempelekea askofu anayesimamia makanisa ya ABC maeneo ya Nairobi, Kajiado na Thika, Askofu Dr. Mary Nzioki kukashifu vikali utumizi wa lugha chafu baina ya waimbaji.
And I want to warn my choir members here, the people who have been gifted by God. Mumebarikiwa na Mungu, mumepewa kiungo kinachoitwa ulimi, na huo ulimi umepewa kwa ajili ya sifa na utukufu wa Mwenyezi Mungu. Use it for that purpose. Use it for that purpose. Use it for edification, not destruction. Use it to build others, not to destroy them. Use it to praise God, not to curse God.
Askofu Dr. Mary Nzioki akiwatahadharisha waimbaji wote hapa nchini kuhusu nguvu ya ulimi na kutumia lugha chafu kupitia kutamka maneno yasiyompendeza Mwenyezi Mungu yanayochangia muonekano na sifa mbaya katika sekta ya uimbaji.
The artist ambao wanatuimbia hizo nyimbo na wanasimama wanaimba nyimbo za kusifu, nyimbo za kutukana. How come mtu mwenye anasimama na anaimba wimbo wa kusifu Mungu na wa kumuinua Mungu, the other day anasimama na anaanza kutusi ile matusi mbaya kabisa? The same tongue, It is the same tongue that curses the same God.
Aidha, askofu alisema kuwa waimbaji wanapaswa kutumia ndimi zao kuhubiri habari njema kwa wengine, ila sio kueneza maneno yenye lugha chafu kama inavyoshuhudiwa siku za hivi karibuni katika mitandao yote ya kijamii.
Ulimi ni chombo kizuri. Ukitumika vizuri, ulimi unaweza bariki. Ulimi unaweza leta mazao mazuri. Ulimi unaweza leta baraka za kila aina.
Waimbaji wa makanisa ya ABC maeneo ya Nairobi waliokusanyika kwenye ibada hii waliweza kufanya mchujo wa kubaini kwaya zitakazowakilisha kwenye tamasha za muziki za kanisa la ABC ngazi ya kitaifa zinazotarajiwa kufanyika mwezi Aprili katika kaunti ya Taita Taveta. Caro Christopher, Undugu TV.
Mahakama Kuu imetupilia mbali ombi la aliyekuwa gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu la kuachiliwa kwa dhamana kabla ya kesi ya kukata rufaa kusikizwa. Jaji wa mahakama Lucy Njuguna akisema kuwa kesi ile itasikizwa. Waititu amekuwa akidai kuwa ni mgonjwa, japo Jaji Lucy Njuguna amesisitiza kuwa idara ya magereza iko na zahanati na pia mfungwa yeyote yuko na uhuru wa kutafuta hospitali nje ya gereza.
On the question of ill health, it is trite that the applicant's ill health does not constitute exceptional circumstances where medical facilities are available for prisoners and where the prison is equipped to take care of the ill health of the applicants, and where, if need arises, the prison's personnel may seek referral to other facilities outside the prison. On the question of anticipated delay in the hearing of the appeal, I am aware that the record of appeal is now ready and it is complete. It therefore means that what is remaining is the admission of the appeal, and thereafter the appeal will be given a hearing date. We all know appeals are usually disposed of by way of written submissions. This court can confirm that the diary of the court can accommodate the hearing of the appeals in under 2 months from now, meaning that the appellants will not have served a substantial part of the sentences, bearing in mind the respective sentences by each of the applicants. Having considered all the above, it is my finding that the applicants have not met the conditions for grant of bail pending.
Gavana wa Nairobi Johnson Sakaja ameendelea kujutia tukio lililotendeka baada ya serikali anayoongoza ya Nairobi kumwaga taka nje ya malango ya Stima Plaza. Akihojiwa na kamati ya bunge kuhusu usalama, Sakaja amesema kuwa maafisa wawili wamesimamishwa kazi akiwemo James Sankale na John Ntuiti. Wengine waliofika mbele ya kamati ile ni Inspekta Mkuu wa Polisi Douglas Kanja akisema kuwa tayari maafisa 11 wanachunguzwa kutokana na kisa kile. Mary Kyalo na taarifa ile.
Gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja leo hii alifika mbele ya kamati ya bunge kuhojiwa kuhusu mzozo uliokuwako baina ya kaunti ya Nairobi na kampuni ya stima KPLC. Mkurugenzi wa idara ya upelelezi Mohamed Amin na Inspekta Jenerali wa polisi Douglas Kanja pia walifika mbele ya kamati hiyo.
I, Douglas Kanja, do swear that
Gavana Sakaja akizungumza mbele ya kamati hii ya bunge alithibitisha kuwa hatua ya kusitishwa kwa huduma kama vile maji katika jumba la Stima Plaza liliidhinishwa na serikali ya kaunti ya Nairobi.
The decision to block the entrance and to cease provision of county services was a county government decision pursuant to the provisions of the law. The incident where the truck tipped was not sanctioned. That one I completely apologize. I mean, I cannot say it enough. It was wrong. It's primitive.
Akisikitishwa na hatua ile, Sakaja ameomba msamaha baada ya takataka na maji taka kumwaga nje ya jumba hilo kwa kile alichosema ni jambo ambalo serikali haipaswi kufanya. Aidha, ameweka bayana kuwa maafisa wawili wa kaunti ya Nairobi walikamatwa na kusimamishwa kazi kufuatia tukio hilo la kumwaga taka.
The dumping incident at Kenya Power headquarters was completely uncouth. It was wrong.
It was something not sanctioned, Chairman. It is something that the government does not do. And so on behalf of the team or the individuals, and I will explain the action that I've taken since, we have said we are sorry about that. It cannot happen under my watch. Two senior officers have been interdicted as investigations continue.
Kwa upande wao, Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja na mkurugenzi wa DCI Mohamed Amin wamedokeza kuwa maafisa 11 wanachunguzwa kutokana na tukio hilo.
During the incident, two KPLC staff members, Barbara Wachika Wachira and David Mauti Kiarago, were arrested by the Nairobi County Enforcement Officers and later released without being preferred for any charge.
By the time this matter was being raised at the floor of the House, these three Nairobi Council employees were already in custody. Generally, the offenses we are looking at, Honorable Chair, was sabotage, robbery with violence, illegal waste disposal, and obstruction.
Mary Kyalo, Undugu TV.
Onyo kali limetolewa kwa aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua na Tume ya Uwiano na Utangamano nchini NCIC kutokana na matamshi yaliyomuonya Rais William Ruto kutokanyaga eneo la Meru ikiwa atamuondoa Jaji Mkuu Bi Martha Koome mamlakani. Tume hiyo ikisema kuwa madai hayo yanapotosha na kuwa tishio linalohitilafiana na haki za Rais William Ruto za kutembea maeneo mbalimbali humu nchini kama nembo ya umoja wa kitaifa kutekeleza wajibu wake. Fredrick Wambua ametuandalia taarifa hiyo.
Tume ya Uwiano na Utangamano NCIC imemwonya aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua kutokana na matamshi yake anayodai Rais Ruto anailenga jamii ya Mlima Kenya. Tume hiyo ikinukuu matamshi ya Rigathi Gachagua yaliyomuonya Rais William Ruto kutokanyaga eneo la Meru ikiwa atamfukuza Jaji Mkuu Bi Martha Koome, ikibaini kuwa tishio hilo linahitilafiana na haki za rais za kutembea mahali popote nchini kutekeleza wajibu wake na pia kama nembo ya umoja wa kitaifa.
Na anataka akifukuza hii watu amalize biashara zote za watu ya Mlima Kenya. Lakini mimi nakuambia rais, ukifukuza Martha Koome usikanyange hapa Meru. Mimi nataka nikuambie, ulifukuza Rigathi Gachagua, watu ya mlima wakanyamaza, ukafikiria ni waoga. Tunakuambia rais, wewe panga njama ufukuze Martha Koome, na wewe ukae Nairobi, usikanyange hapa Meru tena ukifukuza Martha Koome.
Tume hiyo pia ikikana matamshi ya Rigathi Gachagua kuwa Rais William Ruto amepanga njama mahakamani ili kuhonga watu kumfukuza Koome na kusema madai ya kuwa njama imepangwa na rais kumtoa jaji mkuu afisini yanapotosha, yanachangia ukabila na pia kuchochea hisia za uhasama na kuhatarisha amani ya kuishi pamoja.
Rais amepanga kufukuza Justice Martha Koome. And I want to tell you, my people of Meru, huyu rais tulimchagua, tulimpenda. Alikuja na Biblia, tukafikiria ni Mkristo, mtu mzuri. Alitudanganya, hakutudanganya? Tukamchagua. Kufika pale ametumia hiyo kiti kumaliza watu ya Mount Kenya. Ameanza na Rigathi Gachagua, amemfukuza. Akarudi akafukuza Mithika. Sasa amepanga njama ya kumfukuza Martha Koome. Na amepanga pale kotini, anahonga watu kufukuza Martha Koome.
Rigathi akionywa kuwa mwangalifu na kuchagua maneno yake kwa makini hata kama uhuru wa kuongea unakubalika kisheria, akishauriwa kutotoa kauli ambazo ni propaganda za kivita zinazochochea vita, chuki, uhasama kwa misingi ya ubaguzi. Matamshi ambayo yameonekana kuungwa mkono na vijana kutoka eneo hilo wakimtaka Rigathi Gachagua kukomesha matamshi yake na kupumzika kwa amani baada ya kung'atuliwa mamlakani.
Kwani yeye ni mtu anakaa namna gani? Kwa hivyo warning, hiyo mambo ako nayo akalishe Wamunyoro. Kama anataka amani akae Wamunyoro. Otherwise akiongea hivyo na sisi tuchukue hiyo maneno tuseme na yeye asikanyange huku.
We have noted with great concern Attempts by impeached Deputy President Rigathi Gachagua to incite our people into political intolerance and utter disrespect for our elected leaders.
Huyu mwingine the former mwenye aling'atuliwa, wacha tumwambie tu aende nyumbani apumzike, alime, ndio ako na mambo mingi sana ya kufanya, lakini Mount Kenya ana chance ya kuja kumislead watu wa Mount Kenya.
Kauli hiyo ya NCIC ilitolewa na mwenyekiti wake Samuel Kobia. Fredrick Wambua, Undugu TV.
16 baada ya saa 2, niruhusu niweze kuzama kidogo, nikiibuka nitakuwa nakupasha mengine ya ziara ya kinara wa ODM Raila Odinga katika maeneo mbalimbali. Leo hii amekuwa katika kaunti ya Kilifi, kwa hivyo usicheze mbali, una mwanya wa kulonga nasi 0782705705. Nitakuwa nasoma jumbe zako, kwa hivyo usicheze mbali.
Kama kanisa, sio kuambia juu ya mbingu mbingu kila siku. Hapana, wako na maisha ya kuishi hapa duniani. Lazima wajue wanastahili kuwekeza hapa kwa ajili ya maisha ya hapa. Tumenunua uwanja huko Konza City tayari na tunaendelea na process ya kujiandaa tujenge angalau orofa 12. Hiyo ni commercial. Ukipata kanafasi pale utajipatia mapato.
Ningetaka kuwaalika members wetu wa kanisa, members wetu wa SACCO waendelee kujiunga na mradi wa Konza Technopolis ambao ni mradi tulianzisha mwaka uliopita. Registration ni shilingi 1,000 na hisa moja ni 30,000. Kanisa inawekeza kiwango cha asilimia 30 na asilimia 70 tumeifungulia members wa kanisa ili waweze kunufaika na mradi huo, na nawaomba ili muweze kuona kama inafaa, maana huo mji wa Konza Technopolis unakuwa kwa kasi sana.
Karibu tena. Kinara wa ODM Raila Odinga ametakiwa kuendeleza juhudi za kutafuta suluhu kwa matatizo yanayowaathiri Wakenya ikiwemo kuangazia yaliyoibuliwa katika ripoti ya NADCO. Akizungumza katika kaunti ya Kilifi baada ya mkutano wa mashauriano na viongozi wa ODM katika kaunti hiyo, Odinga amedokeza kuwa kupitia mashauriano hayo viongozi hao wamemruhusu kuendeleza mashauriano sio tu na viongozi serikalini ila hata viongozi walio katika mrengo wa upinzani.
Nimekuja na nimewaeleza swala nyeti, na wao wenyewe wakatoa maoni yao, viongozi hao wote wakasema shida iko hapa kiuchumi, wananchi wanaumia, hali ya maisha, gharama ya maisha imepanda, ushuru iko juu, kwa upande matibabu, hii mambo ya SHA bado haijafanya kazi sawa sawa, wako na shida. Kwa upande mwingine, upande ya ugatuzi, shida iko ni ya kwamba pesa haiji ya kutosha hapa chini ya kufanya kazi sawa sawa. Vile vile wamesema ati mambo ya miundo msingi vile vile haendeshi sawa sawa, lakini muhimu zaidi wamesema wanataka chama chetu cha ODM imarishwe na ODM iwe na nguvu kuendelea mbele, ili wakielekea hata katika uchaguzi ambayo unakuja. Wakanipatia mimi kibali ili niweze kuzungumza na watu wengine, sio tu upande ile ingine ya serikali, hata wenzetu wengine ambao wako kwenye upinzani kama Azimio.
Consultation yetu tumekubaliana kwamba ile mambo tulikuwa tunaendelea nayo ya NADCO reports na maneno mengine yote kama chama, wakati tulikuwa tukipigania kwa Azimio, kwamba tumempa ruhusa baba aendelee nayo. Sisi kama Kilifi County na tunaunga mkono wale wengine ambao tayari ashashauriana nao kwamba aendelee, kwa sababu Kenya hii ni yetu sote pamoja, na hatuwezi kusema hata tukikaa kando ikiharibika bado tutalaumiwa tu. Kwa afadhali turekebishe tukiwa hapo ndani. Tumempa uwezo baba aendelee, atuwakilishe, na tunajua atatuwakilisha vyema.
Kutoka kaunti ya Kilifi na fululiza hadi katika kaunti ya Embu nampata askofu wa kanisa Katoliki jimbo la Embu Peter Kimani amewahimiza wanasiasa kuepukana na siasa zinazolenga kugawanya taifa. Askofu Kimani akiongeza kuwa wanasiasa pia wanapaswa kuyachunga matamshi yao wanenapo, kama anavyonena Immaculate Karimi.
Wakati ambapo baadhi ya viongozi wameonekana kupiga debe pande zao za kisiasa hapa nchini, Askofu wa Kanisa Katoliki jimbo la Embu Peter Kimani amewahimiza wanasiasa kuachana na siasa zinazogawanya Wakenya na kulenga kuwahudumia Wakenya kimaendeleo, akiwahimiza pia kutahadhari wanapozungumza na kuhakikisha kuwa wanatamka maneno yenye heshima kila wakati.
Kama wanasiasa ni biashara, kama biashara ni ya wanasiasa, wakifanya biashara yao ya siasa ni sawa tu waendelee, lakini ubaya ni siasa ambazo zinagawanya watu. Wapige biashara, wapige siasa ambazo zinaendeleza, zinaunganisha watu, na sio siasa za matusi, sio siasa ambazo zinaleta utengano katikati ya watu ama kukoseana heshima, kwa sababu hata viongozi wetu wakizungumza, vijana wetu wanaona, watoto wetu wanasikiza. Siku hizi tuko katika televisheni, tuko TikTok, tuko katika Facebook, tuko live kila mahali. Saa yale maneno mengine yanatamkwa na ya wanasiasa wetu na hata viongozi wengine, ni vizuri wazungumze maneno ambayo yanakuza na kurudisha watu pamoja. Pia tuchungulie na tuweze sasa kuzingatia mambo ya maendeleo.
Askofu Kimani aidha amewahimiza Wakenya pia kuwasaidia viongozi katika kufanikisha ajenda zao, akisema kuwa kila Mkenya ana jukumu katika kupeleka taifa la Kenya mbele.
Tunataka huduma nzuri kila mahali, lakini hatupati. Sasa tunaomba katika kipindi hiki cha siku hizi ambazo tuko nazo za Kwaresma, tuweze kila Mkenya tutafakari na tuweze kuona ni hatua gani tutapiga sisi wenyewe tuweze kupata ile Kenya ambayo tunayoitamani. Tunao vijana wetu ambao hawajapata kazi, wamemaliza universities, bado tuseme wana radarada tu, lakini wanazunguka wakitafuta kazi, nafasi za kazi hazipatikani. Tunayo economy yetu ambayo ina pesa hakuna katika mifuko ya watu, jinsi ilivyokuwa ahadi kwamba tutaweka pesa kwa mifuko, lakini pesa hakuna ndani.
Semi zake zimeungwa mkono na Philip Nzange ambaye amesema kuwa nchi imekumbwa na hali ya kisiasa ambayo imewafanya viongozi kutelekeza jukumu lao la kuwahudumia wananchi.
Kenya imewekwa katika muda ya siasa kwa ajili ya mambo mengi ambayo serikali pengine iliweza kuahidi watu wakati ule wa kampeni, na watu wanasikia ni kama na kwamba hayajatimizwa ama hata hajakaribia kutimizwa, na ni haki ya wananchi kuuliza hayo maswali, na pengine ikawa kwamba wananchi ama viongozi ambao sasa wako katika uongozi kama mimi, yule ambaye anasikia ni kana kwamba anaguzwa sana, anaanza siasa za mapema, kujitetea mapema kwa ajili ya miaka ijayo. Si vizuri sana kuweka nchi katika ile mood ya kisiasa, hasa wale viongozi ambao tayari tuko katika nyadhifa za uongozi. Ni vizuri tuwafanyie wananchi kazi.
Immaculate Karimi, Undugu TV.
Mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi amehakikishia kuwa mfumo wa SHA utakuwa mbinu mbadala ya kufadhili matibabu ya wananchi baada ya taifa la Marekani kuondoa ufadhili wake kutoka kwa shirika la afya duniani WHO. Akizungumza alipohudhuria sherehe za kuhitimu kwa wanafunzi katika chuo cha kiufundi cha Kaiboi katika kaunti ya Nandi, kiongozi huyo alidokeza kuwa kumekuwa na changamoto katika sekta ya elimu hasa kwenye ufadhili wa vyuo vikuu, akibaini kuwa serikali inaweka mikakati ya kuboresha mfumo huu ili kila mwanafunzi anufaike, kama anavyoarifu Isaac Musyoka.
Huku mfumo mpya wa afya wa SHA unapoendelea kukosolewa na kupingwa na baadhi ya wanasiasa humu nchini, Mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi amehakikisha kuwa mfumo huu utakuwa mbinu mbadala ya kugharamikia gharama ya matibabu ya wananchi baada ya taifa la Marekani kuondoa ufadhili wake kutoka kwa shirika la afya duniani WHO.
Aid is being cut. It's being removed. Ladies and gentlemen, even if you don't like the government, but at least acknowledge one thing. There was foresight, they were planning ahead. That's why you have a universal healthcare program, so that we can systematically find a way of catering for all Kenyans.
Akibaini kuwa sasa ni wajibu wa serikali za Afrika na zilizokuwa zikitegemea pakubwa ufadhili huo kutafuta mbinu mbadala za kuwapa wananchi wake huduma za afya.
The funding for health programs is being put back to the governments in those countries. Tuachane na kufikiri sasa mtu mwingine atakuja kufanya health programs zetu.
Akizungumza alipohudhuria sherehe za kuhitimu kwa wanafunzi katika chuo cha kiufundi cha Kaiboi katika kaunti ya Nandi, kiongozi huyu alidokeza kuwa kumekuwa na changamoto katika sekta ya elimu hasa kwenye ufadhili wa vyuo vikuu, akibaini kuwa serikali inaweka mikakati ya kuboresha mfumo huu ili kila mwanafunzi anufaike.
And I believe after broad consultations across the board, they have been able to identify where the challenges are, and in their recommendations, we shall have a lasting solution so that we can deal once and for all and in a sustainable manner with the issue of the funding of our institutions at the university level.
Na kutokana na madai kuhusu kitendawili cha umiliki wa hati miliki za nyumba za bei nafuu zinazoendelea kujengwa na serikali, waziri huyu alibaini kuwa
Juzi nimeona wanasema now where will be the title deeds for the houses, the sectional head, sectional titles. It is the government of the day that generates titles. Please, for heaven's sake, who does land adjudication? Government. It is the government of the day that issues titles. And there's a procedure to issue titles, including the sectional titles. So don't mislead on a matter like this.
Isaac Musyoka, Undugu TV.
Koo nne kutoka kaunti ya Kwale eneo bunge la Kinango zimeandamana dhidi ya watu wanaoipinga ujenzi wa kituo cha jamii cha EPZ. Wakiongozwa na mchungaji Frederick Kamato, wamedai kuwa mradi huo umekuja kama zawadi kwa vijana hasa wasio na ajira, kama anavyoarifu Maria Sebastian.
Ni maandamano yaliyohusisha koo nne kutoka kaunti ya Kwale eneo bunge la Kinango, wengi wakipinga vikali hatua ya baadhi ya wanaodai wanapinga ujenzi wa kituo cha kiviwanda cha EPZ.
Na ni kwamba serikali ilipotenga, tulipoambiwa kwamba kumetengwa pesa za kuendesha huu mradi, moja kwa moja tulichukulia kwamba sisi tayari tunaendelea kuvuna. Na hapa tumekuwa nyuma kwa maendeleo Kwale hii kwa sababu ya watu kama hao. Kwa sababu ukizingatia hii barabara yote, ukiangalia factories zote ziko eneo la Kilifi, na sababu ni ya watu kama hao wanaopinga uanzishwaji wa mambo ya kimaendeleo kwa sababu ya manufaa yao wao binafsi.
Wakiongozwa na mchungaji Frederick Kamato, koo hizo nne zimeonyeshwa kughadhabishwa na wale anaosema walishindwa kwenye uchaguzi kuwa chanzo cha kupinga ujenzi wa mradi huo.
Ikiwa mahali hapa tunapata ujumbe wa kwamba kuna baadhi ya watu ambao wameinuka wakizungumzia kupinga mradi, ambalo hili ni jambo la kushangaza. Na ndio posa leo malengo na madhumuni ni kwamba sisi tuko hapa kuunga mradi. Kwa hivyo sisi tunasema ya kwamba ikiwa sisi kama jamii tulikubaliana na viongozi na mkataba tukaweka, leo hii tunasema ya kwamba mradi uendelee.
Akisisitiza kuwa iwapo mradi ule utajengwa, vijana wengi watapata ajira.
Tuliangalia umuhimu wa hiyo watu wetu kwamba wapate kazi, na hata watu hao hakuwa wabaya, walisema kwamba kabla kupewa kazi mpaka wafundishwe kwanza ndio baadaye kazi ifanyike. Kuna kuja kikundi kingine ambacho kimeasi kwenye mikutano hakikuwako. Haja yetu tunataka mradi uendelee na kazi ifanyike na watoto wetu wafanye kazi kama jamii. Tumekubaliana kwamba muje kwa moyo mmoja, hata sisi tuko tayari kujitolea muhanga kufanya kazi sisi wenyewe hapa, hata kama tutakosa pesa, lakini watu wetu wafanye kazi. Na hii mradi si kwamba ni sisi ndio tunanufaika, ni vizazi na vizazi ambavyo vitanufaika katika hii sehemu.
Sebastian Maria, Undugu TV.
Sasa nafunga kazi na haya ambapo shirikisho la soka nchini Kenya FKF limezindua rasmi kocha mpya wa Harambee Stars Benni McCarthy. Kocha huyu akisema kuwa yuko tayari kuboresha kikosi hicho zaidi ili kubadilisha mawazo hasa ya Wakenya ambao wamekuwa wakikashifu matokeo duni. Aidha, ameahidi kuimarisha uhusiano bora baina yake na wachezaji.
You can hold up the contract and show everybody that it has been signed.
Wow.
Oh.
There it is.
But of course, the battle will be fought on the pitch. There shall be no spear. What is it?
So with the right leaders in charge, with the right coaches, with the right mentality and the right mindset and the right work ethic, we can get this team to greater heights. So now I want to come back and I want to just make sure that these players understand and the people, African people understand, through hard work and dedication and pursuing what you want, anything is possible. And I think that was what the president and the deputy president assured me, that, you know, we're not going to tell you that everything is going to be roses, because it's not. And that I accept, and I want to help them also with the challenge, but I want to make the football team the best football team that the East Africa has seen. I want to change this, that we're going to put the negativity into positivity, and this national team, I think people are really going to be surprised of what we can achieve. We also visit the players who's playing in Europe so that they also don't feel our only focus is on the local players, but on any player that plays for the national team, we will try and visit those players so that we can just have.
Dakika ni 33 baada ya saa 2. Sina la ziada. Hayo ndio yale ambayo tumeweza kufanikiwa kukuandalia jioni hii ya leo. Nasema asante sana kwa wale ambao wameweza kuhakikisha kwamba taarifa hizi zinakukujia wewe mtazamaji wetu ukiwa nyumbani, na vile vile asante sana kwa kutazama. Niruhusu niweze kuangazia wale ambao wameweza kulonga nasi. Wycliffe Ongeri kutoka upande wa Athi River anasema asante sana kwa kutazama. Mwingine anaitwa nani? Timothy Kioko Wambua anatazama live kutoka upande wa Tel Aviv Embakasi, eh? Asante Wambua, kama ningekuwa najua kukutakia usiku mwanana kwa lugha ya Kikamba aisee ningefanya vile, lakini sasa hivi nasema asante sana kwa kutazama, na wote waliotazama nasema asante. Muweni na usiku mwanana nyie na hali zenyu. Mimi ni Zablon Macharia, naomba kuondoka.